Hebu tu mimi niwaulize, kwa nini Makemboi mna vita? Ni nini hii mnafunikaga wakati mtu anataka kutafuta justice ya mtu? Ni nini hii mnatafuta? Ni nini hii inawafanyaga mnaongea baya, mnaanza vita ambaye na maybe if you are innocent, kwa nini ni nini hii mnataka kudefend? Ni nini hii mnataka kudefend? Mtu amepigwa huko, mtu ameuliwa huko, mtu amenyang'anywa pesa zake, mtu amedhulumiwa na nyinyi tu Makemboi, one of yani wengine wenu. Lakini wakati mtu anakuja kuexpose hii issue apate justice ya mwenzake ama address hii mambo, mnakuwaga mbona ni machungu ya nini hii ambayo huwa inafanya mnatusi mtu? Ni nini hii mnataka mfunike? Ni swali tu. Nini hii mnataka mfunike ama ni nini hii mnataka tu isiongelelewe? Let me know. Wacha watu wajue ni nini hii mnafunikaga. Kwa sababu matusi yenye huwa mnatusiana, huwezi sasa jua ni nani, who is who, kwa sababu ati huu unatu include wote. Najiuliza, if you are innocent, ni nini inakuhusu? Mbona wewe usinyamaze? Mbona wewe usitulie huko tudili na magaidi? Lakini mnaingiaga hapo nyinyi watu kuonyeshana hakuna msodhari, hakuna mwizi na wakuchungulia. Kwa sababu ikiwa wewe unakuwa innocent, hufai kuongea. Kwa sababu ni mengi mnajua yenye ina happen huko. Like now, ni wanawake wangapi wamegonjeka huko ndani? Wamegonjeka mpaka hii magonjwa baya baya. Mimi kuna mtu ambaye nilifikishiwa ripoti huku chini amemea mavitu inakaa mishege. Huku kwa hizi lips za huku, za huku chini. Amemea mavitu ati zinakaa mishege, mavitu nyeusi za white na nyeusi zime, Ati aligonjeka juu ya hii mambo ya huyu ukahaba na nini na nini. Saa hii ati amesumbuka almost 5 months. My question is, tunapokuja kuaddress vitu kama hizi, tusaidie watu na watu wakawa wakijua kuna magonjwa huku nje, hamtaki tuongee. Ni nini mnataka kufunika? Ni nini mnataka kufunika? Unajua mimi kama Kendi siongei kwa kuchukia watu. And when I use jina Kemboi, kwa sababu hiyo ndio jina ambayo iko na watu wako nje. But it's like when we are talking about human being. Tukisema tunapoongea Mkikuyu, tunapotumia jina Mkikuyu, utafikiria tunaongelea kila mtu, lakini tutaongelea Mkikuyu ambaye alifanya hiyo jambo. Now, when I'm talking about Kembois and the issues ambazo zina happen hii Gulf, ni nini mnafunika? Mnabidi mnatusiana, mnatusiana, ni kama yani, mnataka tu kuzima, mnataka kuzima yani huyo mtu yani awe frustrated, anyamaze tu. Mimi hakuna siku mtawahi nizima. Mnajua mmejaribu kuhack, mmejaribu kuripoti account zangu zote, mna hack, mnatuma baka watu kama wenye mlituma kwangu, nikakuja nikanyang'anywa, nikaitishwa password, nikanyang'anywa simu, nikanyang'anywa kila kitu. Lakini mimi sikuwahi nimefungua YouTube ati ndio inilipe tu. Mimi nafunguaga YouTube nielimishe watu, kwa sababu hiyo ni mwito ya kuwa naongea, ni mwito ya kuwa mimi naongea. Na kwa hivyo hata mimi mkinirudisha nyuma ati ndio isifike kunilipa, mimi nafungua ingine naendelea kuongea, ndio watu wakae wakijua ati kwamba hata kama unajua kuna watu ambao wako innocent huko nje walijipata katika that situation juu walidanganyiliwa, na unapofika huko nje hakuna otherwise, you will have to be like them, kwa sababu if you go Roma you must be there like them. Kwa hivyo wakati tunaongea hii issue, hebu nyamaza tuelimishe wale wengine. Wakati tuna raise issue ya kutafutia justice mmoja wenu ambaye amepata shida huko, ni Kemboi mwenzenu, lakini kama amepata shida tunaiongea. Tunapoiongea, wacheni vita. Wacheni vita, kwa sababu maybe tomorrow you will be a victim. Ama namna gani? You might maybe tomorrow you will be a victim. Yeah. Kuna magaidi huko nje. Katika vile tu tunapata katika tribe yote iko na mchawi, iko na mwizi. The same, hata kwa hiyo mahali mko nje kuna magaidi. Kuna magaidi. Na by the way, ninapomaliza hii video, hebu subscribe na usisahau hii Gulf kuna ukimwi, kuna magonjwa ile ya uchafu. Kuna kama hiyo ugonjwa ya mtu mwenye naambiwa na hapa ati amegonjeka hizo mavitu inakaa ameshegea huko chini na hata inamsumbua sana. Yeah, kwa hivyo kindly use condom. Use condom.